Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mara nyingine inaandaa Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu na Mashindano ya Kitaifa ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu maarufu kama MAKISATU kwa mwaka 2022. Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu ni sehemu ya mikakati ya Serikali ya Awamu ya Sita ya kuongeza hamasa ya matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika nyenzo na kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii. Wiki ya Ubunifu inatarajiwa kufanyika katika mikoa 17 nchini ambayo ni Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Arusha, Iringa, Mwanza, Tanga, Kilimanjaro, Morogoro, Njombe, Kagera, Mtwara, Kigoma, Mara na Ruvuma, na vilevile itafanyika upande wa Zanzibar. Aidha, kitaifa Wiki ya Ubunifu ya 2022 itaadhimishwa tarehe 15 hadi tarehe 20 Mei 2022 jijini Dodoma sambamba na kilele cha MAKISATU. Katika kilele hicho tutakuwa na maonyesho ya teknolojia na ubunifu mbalimbali, bidhaa na huduma zinazotolewa na taasisi zitakazoshiriki zikiwemo taasisi za kitafiti na maendeleo, vyuo vikuu, kumbi za ubunifu, taasisi za kibiashara, wakala za serikali, wizara na taasisi binafsi. Kikubwa pia katika kilele hicho tutakuwa na utoaji wa tuzo kwa wabunifu 21 walioshinda MAKISATU. Ndugu waandishi wa habari, Wiki ya Ubunifu na MAKISATU zinalenga pamoja na mambo mengine kuibua, kutambua na kuendeleza jitihada zinazofanywa na wabunifu wa Kitanzania na kuhamasisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Aidha, kupitia maonyesho ya bidhaa wakati wa Wiki ya Ubunifu, wabunifu watapata nafasi ya kujitangaza na kutangaza bidhaa zao ili zijulikane na watumiaji wengine. Maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu yatahusisha pia majukwaa na majadiliano kuhusu maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini, mafunzo na semina kwa wabunifu ikiwemo elimu ya ujasiriamali. Aidha, mijadala hiyo itahusisha wabunifu, wadau mbalimbali wa ubunifu na serikali kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya kuhamasisha matumizi ya teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa upande wa mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu, washiriki watatoka katika makundi 7 yafuatayo: shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi stadi, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo, na pia kutoka katika mifumo ambayo sio rasmi. Usajili wa washiriki wa MAKISATU 2022 ulianza rasmi tangu tarehe 27 Disemba 2021. Usajili huo unaratibiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH, inayosajili wabunifu wa makundi ya vyuo vikuu na taasisi za utafiti na maendeleo, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani VETA, inayosajili wabunifu wa makundi ya vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi na wale wa mfumo usio rasmi, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi linalosajili wabunifu wa kundi la vyuo vya ufundi, na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, kwa kushirikiana na Wizara inayosajili wabunifu wa makundi ya shule za msingi na shule za sekondari. Usajili wa ubunifu kwa ajili ya mashindano ulifikia mwisho tarehe 10 Februari 2022. Lakini kutokana na uhitaji, leo tunachukua fursa hii kutangaza rasmi kwamba tunaongeza muda wa kusajili wabunifu hadi tarehe 28 Februari 2022. Hadi kufikia jana tarehe 15 Februari 2022 tumesajili wabunifu zaidi ya 480 kwa ajili ya mashindano. Tunapenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wabunifu nchini kuendelea kujisajili ili kushiriki MAKISATU 2022. Mwongozo na fomu za maombi ya kushiriki zinapatikana katika tovuti za wizara na taasisi zake. Usajili wa washiriki unafanyika kupitia tovuti ya MAKISATU ambayo ni makisatu.costech.or.tz. Milango ya VETA, wizara NACTVET, DIT na COSTECH iko wazi kwa ajili ya kutoa ushauri na maelezo juu ya usajili. Aidha, naomba wanahabari mtusaidie kusambaza ujumbe huu ili wabunifu wote nchini wapate taarifa na waweze kushiriki. Ndugu wanahabari, kupitia MAKISATU 2019, 2020 na 2021, Wizara imefanikiwa kuibua na kutambua wabunifu wachanga 1785. Kupitia wabunifu hao, bunifu 466 zilikidhi vigezo, zimetambuliwa na kuhakikiwa. Aidha, kati ya hizo bunifu mahiri 2000 tayari zinaendelezwa na serikali ili kufikia hatua ya kubiasharishwa. Samani kidogo. Aidha, kati ya hizo bunifu mahiri 200 tayari zimeendelezwa na serikali ili kufikia hatua ya kubiasharishwa. Aidha, napenda kutoa taarifa kwa kati ya bunifu zilizoendelezwa na serikali 26 zimeshafikia hatua ya kubiasharishwa, wakati 95 ziko katika hatua ya sampuli kifani, yani prototype, na nyingine katika hatua za awali za kuandaa sampuli kifani. Ndugu wanahabari, mwaka huu 2021-2022 Wizara imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuendeleza shughuli za MAKISATU 2022. Narudia kutumia fursa hii kuwakaribisha wabunifu popote walipo hapa nchini washiriki katika maonyesho haya, na naomba wanahabari muendelee kutufikishia habari hizi. Asanteni sana.